Kwamba ikifika sijui Disemba 25, sijui ikifika lini, klabu moja tu ndio itabaki. Na kweli watu wanajua kweli. Still this time imebaki klabu moja. Asio afisa habari wao. Yaani ukisikia ndege inapita juu jue Simba. Ukijue Simba, ukiona maji yanapita ujue basi Jangwani.
Bwana mtazamaji wa Sports Mtaa, karibu kwenye show za mchezo wa soka. Karibu sana na ukae na utulie, madini ya mpira nikulishe mie. Mimi ni CK Fred the El Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi nakupa nyeupe iliyong'aa kama tishu, ukitema kushoto mwamba kabisa nafukia kulia. Leo kuna nini? Taarifa ni moja tu kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya kwanza ya robo fainali shirikisho barani Afrika, mnyama Simba mwite Lunyasi atakuwa anakipiga katika uwanja ugenini kule nchini Misri. Tafasiri ni kwamba Simba atakula sikukuu ya Eid akiwa katika ardhi ya Misri kwenye mchezo dhidi ya Almasry. Tunakwenda kuzungumza na wadau wa Simba, lakini leo ninaye mwite Laxy, comedian miongoni mwa makomedian bora sana katika nchi ya Tanzania. Tunakwenda kuzungumza naye nini kikubwa anaionaje Simba yake, lakini pia matarajio kwa Simba kutoboa robo fainali ni yapi? Siko peke yangu, nyuma ya kamera ninaye cameraman, kamera nani? Camera woman bora kabisa, si mwingine mwite Jackie. Tunaenda moja kwa moja kwa LAXY. Kizuri ni kwamba LAXY ni mnyama pure, unaweza kumuona namna alivyopendeza, kala jezi yake safi kabisa, na ni ishara tosha kwamba kwa Simba kuwa kwenye hatua robo finali peke yenu kutoka kwenye ukanda wa CECAFA na kutoka nyumbani Tanzania, lakini mna mchezo dhidi ya Almasry. Matarajio kama mwanachama na mshabiki ni yapi?
Yaani kwanza sio tu hongera, yaani unavyonipa hongera nafikiri mtazamaji anaweza akaona kwamba mbona anapewa hongera, yaani utafikiri labda kama tumependelewa hivi. Yaani iweke sawa, inyoke, ionekane ni uwezo ndio umeamua.
Ni kwa uwezo wa klabu ya Simba kuwapo hapa, yani hatuchezi inanichanganya. Sio bahati mbaya, ni
Sio bahati mbaya.
mnastahili, kwa maana mni njia mlopita sio rahisi pia. Nini ambacho unakiona kwa Simba kuelekea tarehe 2?
Kuna watu walisema kwamba ikifika sijui Disemba 25, sijui ikifika lini, klabu moja tu ndio itabaki. Na kweli watu wanajua kweli. Still this time imebaki klabu moja. Asio afisa habari wao. Yaani ukisikia ndege inapita juu jue Simba. Ukijue Simba, ukiona maji yanapita ujue basi Jangwani. Kila mtu na chake yani. Juzi nilikuwa Magomeni pale nikawa naangalia huko Jangwani nikawa naona kile kijengo chao si kina rangi rangi kile. Kaa kiboti.
Mbona kuwakera wenzio namna hiyo?
Ukiona chuma inapita juu ujue mnyama huyo ana Misri huko.
Kwa hiyo wakati sisi nyumbani tunakula pilau, kuna watu watakuwa Misri wanakula biriani.
Wewe mwenyewe si ulisema kachumbari Tabora pilau.
Mchongea kwamba pilau wapi?
Pilau linaliwa Misri, kachumbari Tabora.
Ikiwa maana kwamba
Sisi tupo kule tende halwa manyama manyama ya shawarma ndo tunapiga kule huko. Wanaendelea kulambalamba asali. Na yule niliongea na Christina Mwagala anasema kabisa hawatoki.
tena
Wanaanzia alikoishia. Ndio. Tunasubiri wadondoshe pale pointi 3. Tunaenda sisi tunapata kitonga tunamaliza.
hivyo
Wamecheza, hawajacheza, pointi 3 hawapati na tutanyosha kiingia uwanja. Timu kubwa sisi. Sisi Simba timu kubwa sasa hivi. Hatuna pla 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 pla. Huu unaona kabisa mtoto wa kiume katoa taarifa hii moja saa 7:57 usiku. Yaani ile morning ya kwanza ile, sio morning ya saa 2 ya saa 3, ile morning ya saa 7. Yaani morning haijachanganyikiwa saa 7. Taarifa kwa umma hii. Kule kuna mwenyekiti, sijui mtendaji, CEO, rais, kila mtu ana taarifa kwa umma yake kwenye peji yake. Mo katulia, anapostia acheza tennis. Cheza kitajilio. Watu kule Yanga mpaka wazee wana taarifa kwa umma. Sisi tumetulia tu. Taarifa kwa umma moja tu, mtoto wa kiume. Sasa hivyo tunawaacha anagombana wao na TFF ama wakimalizana waje uwanjani tucheze.
isho kimalizana waje kunyasi.
Wakimalizana na TFF waje uwanjani tuwafunge.
Hayo mambo Yanga wataki hayo.
Sasa hii sisi haituhusu. Wagombane we tena, nawakumbusha wafanye mazoezi. Tutawafunga kweli. Wafanye mazoezi, wawe serious na mazoezi. Tutawafunga, tuko serious this time. Maana siku ile mganga alisema 7.
Ai.
Juzi nimeongea na Mutale kasema niko vizuri. Na 4. Na Tilipui kasema hadi Kamara anafunga.
Pin Musa Kamara.
Sasa kama Bwenzi kamtia kamba ule hivi na Mbagala, Kamara ana shida gani? Msimu mfungaji bora Kamara Simba. Kama sio Kamara alisalim. Na waona hawa watu wawili. Utakuja uniambie uje tena hapa.
Bwana huyo ndio LAXY, miongoni mwa wasanii wa sanaa ya ucheshi Tanzania, wanafanya vizuri, lakini huyu pia Ni shabiki mkereketwa, mnywa maji ya bendera club ya Simba. Lakini sio hivyo, huyu pia ni mjasiriamali ambaye ametumia kipawa na kipaji alichompa Mungu kutafuta riziki yake, hana haja kumkaba mtu chochoroni. Kule Misri bwana, mimi nimeona klipu za kina Mukwala wanafanya mazoezi, ni kama vile undava undava hivi.
Sasa pale Mukwala sio tu, pale Misri sio tu Mukwala. Yaani ukiangalia Simba sasa hivi hakuna kitu kigumu kama uambiwe panga kikosi cha Simba. Wewe Mutale umemwona juzi?
Hatari.
Anateleza yule kama kambale. Mpanzu simtaji, sio mshikaji wangu, sina mudi naye. Lakini unamuona Mukwala striker refu, unamuona Mutale. Wewe niambie anaanza nani? Ateba hapo sisemi, Ateba simsemi. Yaani Simba sasa hivi kule usiseme tu. Yaani kule Simba sasa hivi utaambiwa aanze nani? Kwa sababu kila atakayeanza yuko kwenye form na Fadlu kocha bwana. Ukimuuliza anakuambia bado tunatengeneza timu, msimu unaisha.
Sasa hivi mtakuwa mnateza bomu.
Bado tunatengeneza timu sisi.
Sasa kama mnatengeneza simu,
Timu. Kaka hilo domo pila.
huyu Jack umeletea nani huyu?
Tunatengeneza timu. Bado tunatengeneza timu. Jaki usiniletee mwingine.
Kila mtu anachanganyikiwa, swali ni muda tu. Kwa hiyo kwa namna rahisi Laxy. Bwana mtazamaji, huyu ndio Laxy. Kwa hiyo utapata vionjo kwenye mazungumzo yake.
Rabbe.
Ukiona anachanganya hivyo tafasiri upate tu furaha, na hasa hasa kwenye kipindi cha sikukuu ya Eid. Na watu wanaamini kwamba timu za Misri zina ugumu kidogo.
Sisi Misri, kwa sababu na mimi kidogo nimekula kula chumvi Misri, sisi ukanda ule tumezoea kucheza nao muda mrefu. Kama nakumbuka kuna mbungi moja ilipigwa Simba na Ismailia, Simba ilipigaga na Zamalek. Sisi kule tuna wasimu wetu. Ukiniambia hawa wenzetu hawa hawana hata timu ambayo wanabatu nayo kule. Lakini sisi kule tuna wasimu wetu Zamalek. Na ukizungumzia Zamalek ni timu kubwa ambayo kama sikosei inashika nafasi ya pili. Yaani ni vilabu vikongwe kwa pale Misri, sio umeelewa? Kwa hiyo sisi tukitambia Almasry hiyo ni timu moja tu kama tunachezana na Mungo. Ni mechi tu kwa vile ni watu weupe, lakini sisi ni mechi kwetu ni ya kawaida na tuko serious nao na tuko serious kweli kweli. Yaani tuko serious kweli kweli, hatuendi kufanya masiara kule. Tunambomoa kule tunakuja kumaliza. Hata kafunyia kuambiwa tu kwamba bwana kuna mechi ya Simba, basi akasema sawa tumieni uwanja.
Unaona uwanja umeruhusiwa na Kafu.
Simba hiyo bwana.
Simba hiyo.
Hata wewe angalia huu uwanja ulisema unatengenezwa. Siku ambao ulikuja kuzinduliwa huu uwanja na Napenawe mpaka na wifi, unakumbuka kipindi kile? Mnyama alikuwa uwanjani. Baada ya pale ikasema unatengenezwa, game ya mnyama ilikuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba sisi tukicheza siku yote tu unafunguliwa.
Kwa hiyo utakuwa niambie kwamba Mwarabu kichinjio kipo.
Yule anachinjwa kwao, anakuja tena kuchinjwa na huko. Yaani yule tunaanza kumchinja kule kule. Sisi tushazoea, tushapiga nani sijui wa Almalek, sijui Zamalek au tushabomoa.
National Ali.
Sasa nani hatujamfunga kule? Zamalek tushamfunga, Al Ahly tushamfunga, tumshinda Almasry. Simba kama mkate wa Bwana tu, kila mtu lazima ndio tunachokifanya sasa hivi.
Sasa
Ila wafanye mazoezi. Trip tuko serious sana.
hawa wafanye mazoezi.
Wafanye mazoezi mengi, tuko serious sana. Kwa sababu unajua nani ameniahidi, unajua yule Kamara hawezi kusema Kiswahili.
Nani?
Ilibidi alikuwa akiongea neno, unajua hizi zina automatic 16 hii.
Naelewa.
Yaani sio kila mtu ana iPhone, lakini hizi ziko mbili tu.
Huwezi kuacha ilikuwa. 16 hii.
Ya mimi na Mo. Zenye zilizokuwa hivi. Mimi na Mo zimekuja mbili tu hizi.
Mbili tu.
Marekani. So Marekani mwenyewe atengeneza hizi, lakini wanaotumia za hizi za Marekani ni wachache sana.
Zipo mbili tu Tanzania.
Hii hata kwenye moto haiwaki. Sio tu kwenye maji. Hii hata kwenye moto haiwaki. Kwa hiyo nilikuwa wakati anaongea Kamara, nilikuwa akiongea unaweka hivi tu inajitranslate.
Unasikia kwa Kiingereza, unasikia kwa Kiswahili.
Anataka ufungaji bora. Kwa Kiswahili anataka ufungaji bora kama. Nikamuuliza kwa nini, anasema kwani sisi tunacheza na utopolo? Yule ukipiga tu kama bwenzi kamba.
Bwenzi.
Kamba.
Sasa haya maneno kwamba bosi chuma hii.
Hiyo haiungui.
Kwa hiyo tafasiri kwamba wao Yanga wanasema kwamba wao ndio timu pekee ilifika fainali ya kweli ya shirikisho barani Afrika na wakampelekea mama zawadi ya medali japo kuwa ni ya mshindi wa pili.
Wamefika fainali. Sasa sisi tunachukua kombe. Wao wamefika fainali, si ndio? Sisi tunachukua kombe. Au labda nikuelekeze kiuni, yani kwamba wao wametongoza, sisi tunapiga show. Kuchora kitu gani unaweza ukachora?
No, usione ndani Albert Mangwair.
Akili basi tu unajifanyisha. Wewe akili unazo.
Kwa hiyo sawa.
Wao wamefika fainali, sisi tunachukua kombe.
Au Wanaona kama nyinyi hamna timu hiyo ya kufika finali wanavyotazama wao.
Hivi wao wanaweza katazamaje kama walitazama kwamba timu moja ambaye ndio itabaki? Kwani sasa hivi zimebaki timu ngapi? Simba, mnyama Simba.
Imebakia moja klabu ya Simba pekee.
Sio unanielewa? Kwa hiyo sisi wale wamefika huko wanamepelekea mama. Sisi mama tunampelekea kombe, tumpelekee medali.
Msimu huu.
Msimu huu.
Kwa msimu huu Simba,
Nani atanizuia mimi kwenye hilo kombe? Nani?
kwa Simba msimu huu anachukua
Kwa sababu ukiangalia yale makundi yalivyopangwa, mimi nambomoa Almasry. Nikimbomoa pale mimi naenda kukaa nafasi ya kwanza. Zamalek anatoka kule. Mimi naenda kucheza na Berkane kule.
finali.
Na ambaye nishambomoa Lupaso. Namjua vizuri. Nikikutana na Zamalek nishambomoa pale pale Misri. Nani mimi wa kunisumbua katika hiyo? Ndio maana nakwambia vitu ambavyo nina uhakika.
Kwa hiyo kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga wanatakiwa wajue Simba anakwenda finali na kuchukua bingwa.
Ushaanza kutaja watu wanaokaa Mirembe, nitajua watu wenye akili. Uwezi ukatajwa mtu afu kana jina la timu. Eti Godi Yanga. Sasa Yanga na Godi, nani Godi? Hauwezi ukaita hivyo. Unajua ushakusikia anaitwa mtu LAXY Simba au Mo Simba.
Sijakusikia. Sijakusikia.
Unaona majina yavuka kitajiri hayo. Sasa ana fly dadako kule nyuma.
Bwana mtazamaji wangu anafurahi dada yangu ile nyuma.
Umemwambia kama niko single?
Na nimwambie kwamba uko plural. Uko single na uko plural pia. Yaani wewe uko kadi yako iko single na ina double pia.
Singular na plural.
Bwana mtazamaji, huyu ni Laxy. Nenda pale Instagram, andika LAXY Instagram.
Instagram.
Bwana tupo location, vumilia. Nenda pale Instagram, lakini utaweza kuona vitu vingi, ucheshi wake na mambo mengine. Huyu ndio shabiki pekee ambaye tajiri na mwekezaji.
Hiyo point anaipenda. Isike bila kutaja hicho kitu hajisikii. Uko sahihi. Picha ile pale ya tajiri.
Bwana, picha ndio hiyo unayoiona hapo mbele yake.
Kwa hiyo yule mimi ndo mtu pekee Tanzania ninayeweza kumtagi tajiri Mo. Yani, na akaona na akacomment akareply.
Akaona.
Mimi ndo mtu pekee ninaweza kumtagi. Yaani hata Ahmed Ally akitaka kumtagi Mo ananipigia simu.
Mimi sikujua hii.
Laxy, naomba nimtagi Mo, namwambia sawa ngoja. Mtagi. Mimi pekee. Wewe una degree zako, stashahada, elimu gani, elimu. Kuna mwehu mmoja anaitwa Laxy. Ndio naweza nikamtagi. Wewe kama unabisha mtagi uone itakuja.
Haiji.
Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo mimi ndo ninaweza kumtagi tajiri Mo. Kwa hiyo unajua mimi ningekuwa kama kwenye kinchi kingine tena, hii nitamfikishia Mama Samia. Mimi nitakiwa niwekwe kama makumbusho. Kwa mfano wale CIA, unajua CIA au FBI wale kwa mfano, yani wale wakiona kwamba wewe labda Mark Zuckerberg wanakuja wanakutafuta, kwa nini amekufollow, una kitu gani, unafanya nini, unakaa wapi, wakikuona wanakaa Kinyerezi wanakuhamisha na kuweka Masaki. Unaona? Kwa hiyo serikali naiomba iliingilie kati. Mimi sasa hivi natakiwa nikae sehemu serikali iingilie kati, nichukue niweke mimi ni bidhaa adimu. Mo we, katika wale matajiri wakubwa duniani ukizungumzia Mo namba 12 ananifollow mimi. Mimi ndo ninaweza kumtagi. Yani usikute kuna muda hata inaweza ikatokea wizara fulani hivi ikaja ikaniambia bwana tunaomba umtagi Mo aone. Basi tu, lakini mimi nafikiri nitalifikisha kwa mheshimiwa. Nitalifikisha yeye. Kwa sababu amenifollow mimi mtu mkubwa. Hata kama unajua hii media yenu inaitwaje?
Bwana, hii ni Sports Mtaa.
Nitamwambia tajiri Mo, hii inaitwa Sports Mtaa. Wamekuja hapa nyumbani, mguu unacheza cheza ni mazoea.
Naelewa. Hata hiyo nne ulokunja
Najua labda unaweza nimezoea. Ukikunja wewe mguu lazima ukuume.
lazima na huo mkaa wote ule kitajiri huo.
Ukiwa na njaa hapa utaona kama mwili unauma.
Mazoezi.
Sina mazoezi, unaona, lakini ukiwa tajiri unaona sio kesi yani.
Bwana, mimi bwana binafsi mtazamaji, huyo ndio LAXY, miongoni mwa mashabiki vijana ambao sasa unajua mpira kwa sasa umesogea hatua kubwa sana, unajumuisha na makundi mengine ambayo labda zamani walikuwa wamejiweka mbali kidogo. Sasa hivi wasanii, wanamuziki, watu wengine wanajumuika moja kwa moja na hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga. Lakini leo nipo kwa washabiki wa Simba na mwanachama pia LAXY, lazima moja na washa ya pili.